Kiwasha amekomesha the way ambavyo anatakiwa kukomeshwa hapa. Tuko mpaka time ya 10 kamili za jioni. Your boy Locobat Piwa Piwa Magic na Kiwasha hapa, na of course tuko na BEKA FLAVA right now. Story ni nyingi sana zinapigwa kwa sababu tuko kwenye maskani ya nane ambayo hii itatoa 333 kwa ajili ya kupata washindi ambao watakamilika na wale washindi 10 kwenye maskani 10 ya EastAfricaRadio kama Planet Bongo. Pia tunakiwasha kwa pamoja kwa sababu baadaye baadaye ikifika time ya 9 kamili za alasiri kitachapwa hapa na kufahamu battle la mwisho litaondoka na washindi gani ambao wataenda kushiriki pia na washindi 7 ambao tayari wameshapatikana. Bana BEKA FLAVA, inakuwaje mzangu?
Kama kawa mzee wangu, ni aje?
Bana shwari.
Uko poa kabisa.
Vibe liko juu sana. Basi sikia salamu alaikum, watu wana bang mitaa yote sasa hivi.
Nashukuru mwanangu. Yeah, yani kila kona ni asalamu alaykum, asalamu alaykum, asalamu alaykum.
Imekuwa ni talk of the town. Bana, feedback yake iko vipi tangu imetoka hapa siku kadhaa mpaka sasa hivi tunaizungumziaje?
Of course nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo siku ya pili toka imetoka, lakini feedback yake ni kubwa sana, kila kona nasikia asalamu alaykum, asalamu alaykum.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naamini inaenda kuwa ngoma kubwa sana. Na hiyo ni audio tu.
Oh yeah.
Kwa hiyo chupa lake likija nafikiri ndo kutakuwa na maajabu yani. Yeah.
Sasa kama umejiwahi hivi, yani wadau wanapenda sana kuulizia hiyo issue. Tushasikiliza sasa audio hapa dakika 0 tu wanaulizia chupa. Tayari liko tayari chupa?
Kila kitu kiko sawa mzee wangu, chupa liko tayari, lakini unajua tunafanya biashara ya muziki.
Yeah. Yeah.
Audio ndo muziki ambao unaingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo audio watu wanasikiza kwa Spotify, kwenye madigital tunapata hela nyingi sana. Video tunapata hela sehemu moja tu, YouTube peke yake. Kwa hiyo unapotoa project ni vema sana ukaipush audio ili upate kidogo mchele wa kutosha, alafu tumwage chupa.
Oh yeah.
Kwa hiyo chupa lipo na litatoka soon. Lakini sasa watu waenjoy kwanza audio kwanza.
Wa enjoy audio kwanza.
Yeah.
Bana sawa, tutaizungumzia hapa pia salamu alaikum zaidi, tutamaliza naye hapa, lakini tuzungumze kwenye muziki ama career ya BEKA FLAVA kwa ujumla, kwa sababu mangoma ni mengi sana hapa katikati, catalog ya kutosha. Tukipanda kwenye stage sasa hivi, tuna uhakika kufanya show masaa mangapi kwa catalog ambayo tuko nayo?
Kwa katalogi ambayo tuko nayo sasa mimi nikipanda stejini amna masaa 3.
Masaa 3.
Yeah, list yangu ni ndefu sana na nyimbo nyingi sana.
Oh yeah.
Yeah.
Bana, sasa imekuwa ni maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza kwamba BEKA FLAVA kuna time anatoa ngoma, kuna time anasikilizia, kuna time anatoa ngoma, inakuwa hivyo, ni kama vile wanashindwa kufuata ile ramani kwamba huu ndo mtiririko wa mwanetu, unakuwa kama wanawachanganya sana. Ni kitu gani ambacho kiko behind ya muziki wako?
Nafikiri ni utaratibu ambao nimejiwekea mimi, lakini na watu ambao wanafanya nao kazi. Unajua siku hizi muziki umebadilika sana, ni sio kama zamani.
Yeah.
Zamani ulikuwa unatoa tu ngoma inaondoka yenyewe. Sasa hizi kuna vitu vingi sana. Ukitoa muziki lazima una strategic nzuri ya kuhakikisha wimbo wako unaenda viral, unafanya vizuri.
For sure.
Kwa hiyo kama hujajipanga kwa hilo, ni vema ukasikilizia ukatulia, sio tu unatoa ngoma ambayo hauna mipango nayo, mwisho wa siku inafeli na umewekeza nguvu nyingi akili na vitu vingine. Kwa hiyo ukiona mimi nimetulia kidogo, ujue kuna vitu naweka sawa ili nikitoa ngoma basi hiyo ngoma iweze kwenda mbali zaidi. Yani nijipange kwa kila kitu, yani kuipromote, kufanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo lakini pia bado na watu wengine. Sasa hizi siko Beka kama Beka, na wasanii pia.
Okay.
Niko na Flavor Music na wasanii kama watatu, na tushatoaga msanii mmoja, nafikiri tushakuja kumtambulisha pale mjengoni.
Nakumbuka hiyo.
Kwa hiyo kuna project yake nyingine inabidi ije, lakini na wasanii wengine pia wanatakiwa waje. Kwa hivyo vitu vyote mimi ndo navicontrol. Na ukumbuke nyuma, yani mimi nilivyo kwenye Flavor Music niko mimi kama mimi BEKA FLAVA. Hakuna tajiri ambaye nafanya naye biashara kwamba anawekeza hapa na yeye anaokota kwamba kuna asilimia ya malipo kwa kile ambacho naingiza, no. Mimi niko na mablaza tu ambao wananisupport. Mablaza wangu, na of course hao watu lazima niwashukuru kila siku ya maisha yangu kwa sababu wanajitolea kwa asilimia kubwa sana. Ni mablo ambao wana moyo mzuri sana. Wananipa hela ambayo hawataki hata shilingi 10.
No return.
Yani no return. Yani kuna blaza wangu anaitwa Mapunda yuko Kilombero kule, na kuna blaza anaitwa Silaji, na hao watu wananipa mpunga, tena mpunga wa kutosha, kwa sababu project ambazo naendesha mimi mwenyewe mwenyewe ngumu sana. Mwenyewe mwenyewe ngumu sana. Na hata hivyo na project nyingine inakuja kuongeza, kwa sababu na Flavor Music na studio na wasanii, nataka nikachukua wasanii wengine Kilombero kwetu ambako mimi nimetokea.
Yeah.
Na hiyo project pia nimeshamshirikisha Blaza Mapunda, na mwenyewe amesema unyama, atanisupport pia, atawekeza. Ni mtu ana moyo, anapenda kusupport vijana, anapenda kuona vijana wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi nafurahi, mimi nilipo alhamdulillah sio pabaya, pazuri. Kwa hiyo nataka na vijana wengine nao wanufaike.
Bana, hongera sana. Wanufaike.
Kwa hiyo tutaenda tutachukua wasanii wengine hivyo hivyo mdogo mdogo, tutawaleta hapa East Africa, mtawasikiliza tu. Yeah.
Bana, shara sana kwako pia na watu ambao wanafanya nao kazi.
Yeah.
Nimesikia neno la kwamba wanatoa lakini hawahitaji chochote kwa maana ya return.
Yeah.
Wasanii ambao una plan au umesha plan tayari au tayari ambao uko nao kwenye Flavor Music, Ni makubaliano gani ambayo umeingia nao?
Yeah.
Kwa sababu kama investors tunaweza tukawaita hivyo, brothers ambao wanatia mpunga hao ni kama hawahitaji return yoyote.
Yeah. Yeah.
Wewe unafanya nao kazi vipi wasanii?
Yeah. Mpaka saizi wasanii ambao niko nao nafanya nao kazi kishikaji, kindugu, kifamilia, kijamaa. Sina mkataba na msanii yoyote yule. Sina mkataba na msanii yoyote kwa sababu kama mimi nasaidiwa na watu wenye mioyo kama wakina Mapunda, hawahitaji chochote kutoka kwangu. Na nimewapa project, nataka tu wasanii wengine na wamekubali kupokea hiyo project, tutawasaidia wengine. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kuchukua hela kwa watu ambao wanawasupport kwa saizi. Lengo langu ni kuwashika mkono wasogee sehemu kama mimi nilipofika. Twende baadaye sasa wakishafanikiwa. Unajua huwezi kuchukua hela kwa mtu ambaye huoni hata mwanga wake wa kupata hela. Lazima tufike sehemu fulani tuone sasa hapa inabidi nipate hela hapa. Umeona eh? Ikifika hiyo time kutakuwa na makaratasi sasa, lakini mwanzoni sisi tunafanya tu kwa sababu hakuna investor ambaye anatia mpunga wake kama biashara.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya kwa kusaidiana, kwa sababu mimi nimebarikiwa na Miliki Studio. Kwa nini nishindwe kuwachukua wengine waje kurekodi bure pale? Na wana talent.
Yes, kwa namna ambavyo una sound nikikusikiliza ni kwamba kuna mtu anaweza ka notice ni kama kwamba Beka Flavour hana uhakika na zile talent ambazo anadeal nazo kwamba zitaleta matokeo au return ndani ya muda mfupi au inakuwaje?
No. Talent ambazo wanazichukua zina uwezo mkubwa sana. Yaani wana uwezo mkubwa sana. Ukiwasikiliza mwenyewe utajua jamaa kwa nini mpaka leo wafanikiwi. Lakini chanzo cha kufanya nao kazi kishikaji, no mikataba, kwa sababu unajua mikataba ina changamoto. Nikimsainisha msanii saizi kuna strategies ambazo ziko, yaani nikimsainisha mtu mimi inabidi ile kwangu na yeye ile kwake. Ikitokea tumeshindwana kufanya kazi.
Win-win situation.
Umeona eh?
Yeah.
Yes, yani iko hivyo. Kwa hiyo nikimchukua mtu itabidi nimfanyie, yani mtu ambaye namsainisha itabidi nimfanyie vitu vyote ambavyo anatakiwa afanyiwe msanii. Kwa mimi saizi hivyo vitu vitakuwa kidogo sio sawa, kwa sababu nikimsainisha msanii itabidi nimlipie pango, yani aishi sehemu ambayo mimi nimempangia, ale kwa pesa yangu, ni shoot video kwa kila kitu changu. Vitu
Si ndio game inavyotaka bwana Flavour.
yeah, inataka hivyo. Ndio maana nimesema kwamba nikishindwa kufanya hivyo vitu manake nitakuwa nimeshindwa sasa kuendeleza huo mkataba.
Yeah. So moja ya sababu kubwa ambayo tutaka tuiweke clear hii ambayo inakufanya usiingie mikataba na wasanii ambao uko nao Flavour Music ni namna ya kumudu kila kitu au mahitaji yao yale muhimu.
Yeah. Yes, yani uwekezaji wangu mimi hauko full package.
Yeah.
Yani uwekezaji wangu ndio maana nimesema nasaidia na support. Niko na studio, maanake utarekodi bure, utoi 500,000 au milioni kurekodi audio, tayari nimekusaidia.
Yeah.
Lakini pia natoa pesa ya video mimi mfukoni mwangu. Tuna shoot video tunatoa, tayari nimekusaidia. Lakini tuna promote hivyo kishikaji, na wapigia simu, wewe Mauki, bwana goma la mwanangu lilie liongelee.
Lilia hapo Planet Bongo, yeah.
Unaona ushikaji? Vitu kama hivyo. Lakini sasa tukisainishana maana yake itabidi nifuate full package. Promotion nilipe. Umeona eh? Kila kitu nilipe. Mtu aishi vizuri, aishi kisanii, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona bado. Baadaye tunapoendelea kupata wadau zaidi au mimi mwenyewe napoendelea kujipata zaidi, mpunga ukawa wa kutosha au wadau wakawekeza hela kutosha, tutawasainisha na tutafanya hivyo vitu vyote kwa protocol kwamba wewe utaishi, tutakulipia pango, utakula pesa ya record label, utafanya kitu video, pesa ya record, baadaye tutapata return. Lakini sasa tunasaidiana na ndio maana tunakaribisha mtu yote mwekezaji ambaye anaona atasikiza kipaji cha mtu atakipenda, tunamkaribisha, tunaongea, tunampa msanii.
Yeah.
Yeah, yani kwetu sisi kama darasa, kama shule, unapita Flavour Music, unajua mziki vizuri, kila kitu, mtu mwingine akikuitaka tunampa. Hayupo, utaendelea kuishi na sisi, utaendelea kufanya mziki kwetu, tunaondoka. Yeah.
Bana, shule ni nyingi sana, tunaendelea kujifunza kwenye muziki pia na maisha ya kawaida.
Yeah. Yeah.
Umepita Mkubwa na Wanawe pia, ile ilikuwa ni shule tuseme hivyo, kwa sababu imewajenga sana kwenye muziki.
Yeah, ile ilikuwa ni shule pia.
Matokeo ambayo tunaona sasa hivi yapo hapo.
Yeah.
Kuna chochote ambacho ulishawahi kujutia kwa sababu ya kupita kwenye ile mikono ama ile njia?
Sasa ile ni shule ambayo mimi nimejifunza pale Beka Flavour, nimepata elimu kubwa sana pale Mkubwa na Wanawe. Ndio kama ilivyo Flavour Music size, kwa sababu pale tulikuwa tunafanya kazi no mkataba. Hatukuwahi kusainishana, hatukuwahi chona. Ndio maana hata bendi ilivyokufa mkusikia vitu vyovyote, mambo yote yalienda kimya kimya chini chini yakaisha. Lakini kungekuwa na mikataba, in case mpaka leo mngekuwa mnasikia vuguvugu tu, vita, watu wataka kulipana mapesa, vitu kama vitu kama umeona.
Yeah.
Lakini iliisha vile vile kiamani, na Flavour Music iko vile sasa hamna mikataba, lakini watu tunawasaidia. Yaani wanarekodi audio, wanarekodi video, kila kitu tunaondoka. Of course kuna ma digital platform, chochote kinachoingia msanii nakiona, lakini niliweka hela yangu hapa nachukua. Yaani mchongo unaenda, lakini tayari nilishakupush umeenda sehemu fulani, watu wamekuona, kitu kama hicho, yeah.
Yeah. Kuna simu zilishakuita, kuna record label yote ambayo inafahamika kwa maana zile record label kubwa ambazo tunaziona kwenye kama Kio hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya nao kazi?
Bado mimi hamna record label ambayo nilishawahi kuifuata kuiomba.
Lakini pia hamna record label ambayo imesha kuni request mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa bana. Mwanao Mbosso, umeona ambacho kimetokea hapa juzi kati pia.
Kipi hicho?
Yeah, kuhusiana na haufahamu chochote kinachoendelea kuhusiana na Mbosso? Okay, nakufahamisha.
Chochote mwanangu. Yeah.
Kuna stories za kwamba anatoka pale WCB kwenye record label. Ndio haya masuala pia ambayo ulikuwa unayazungumzia, terms and conditions, ukitoka unadaiwa hiki, unadaiwa hiki.
Yeah.
Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo Baba Levo aliandika ni kwamba hatudaiwa chochote akiwa anatoka kwenye record label pale.
Yeah. Yeah.
Ni mwanao au story hazipigwi hapa katikati wewe na Mbosso?
Tunapiga story. Mimi wote wale ambao tulikuwa tunafanya kazi pamoja tunapiga story fresh tu wana. Yaani wana uko pale pale.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna namna yoyote unajifunza kwa hichi ambacho kimetokea kwa Mbosso pia kutoka WCB kwa sababu ya wewe unamiliki pia record label ambayo ni Flavour Music?
Kwa kifupi kwanza mimi hiyo taarifa sijafuatilia, yaani sijakutana nayo, nimekutana wewe ndio umeniambia kwamba Mbosso anatoka, sio ametoka WCB, sina hakika na hilo.
Ndio nakupa sasa hivi. Yeah. Yeah.
Kwa kitu ambacho mimi sina hakika nacho siwezi kukiongea kwa namna yoyote ile, kwa sababu nitakuwa naongea kitu ambacho sielewi, yani sielewi kipo kakaaje. Lakini pia kama ametoka au anataka kutoka, nafikiri ni mawazo yake yeye na timu yake, uongozi wake, kwa sababu Mbosso ana manager yake na kila kitu chake, yani ana timu yake kwa kifupi.
Okay.
Kwa hiyo wameshauriana, wamekubaliana kwamba bwana, sisi tunataka kumove, maana yake wako sawa.
Yeah.
Ni sawa pia kwa sababu ni mawazo yake. Lakini pia kama hajatoka pia ni sawa. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji chochote kwenye kwa sababu sijui chochote.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa experience ambayo uko nayo, maisha ambayo umeishi wewe na Mbosso, mashairi, kuandika, kuimba na kila kitu, fundi wa melodies na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unahisi kwa level ambayo amefikia Mbosso, ikitokea kama ni kweli, maana sisi tunasikia kama tetesi pia, ikitokea kama ni kweli anatoka WCB, unahisi game yake itakuwaje?
Yeah, yeah.
Ataendelea ku maintain kwa namna ambavyo unamjua, atashuka au itakuwaje?
Mimi ninavyohisi kwa talent ambayo yuko nayo Mbosso, sio Mbosso, ni talent ambayo sisi wote tulikuwa tukiunda kundi la Yamoto Band. Mungu ametujalia tuna vipaji vikubwa sana, talent kubwa. Hususan huyo Mbosso namzungumzia na talent kubwa. Watu wa Tanzania wameona talent yake, wamesikia magoma yake mpaka leo.
For sure.
Kwa hiyo kama itatokea anatoka kweli, mimi naamini ataenda kufanya vizuri zaidi, lakini kikubwa atoke kwa amani, yani kwa upendo, kwa sababu ile record label ambaye yupo ni kubwa. Kwa hiyo ukitoka kwa conditions zile zile ambazo mlikubaliana mkasainishana, na ukitoka pia kwa makubaliano mazuri kwamba mimi natoka naenda kujitegemea, hiyo record label ikatia ika bless, nafikiri anaenda kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kipaji cha mtu hakifi kama, yani hakifi kwa sababu alikuwa sehemu fulani anatoka kwenda sehemu fulani. Kinakufa kama usimamizi utakuwa kidogo sio mzuri. Kwa hiyo mpaka mtu anatoka manake tayari kashaandaa timu yake ambayo itakuwa inafanya kile kile ambacho kilikuwa kinafanywa kipindi yuko pale.
Yeah.
Kwa hiyo akifanya hivyo manake ataendelea kuwa mkubwa, ataendelea kuwa mkubwa na kuendelea.
Oh yeah. Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi pia kutoka kwa Mbosso? Personal.
Anafanya muziki mzuri, anaandika sana, anafanya muziki mzuri.
Oh yeah.
Alafu ni mtu mwenye heshima pia, mwenye nidhamu.
Sasa tunazungumzia masuala ya record label, wasanii kusapotiwa, imekuwa ni kwa uchache sana. Juzi tulikuwa tunapiga story na Master J, vipaji vya kike wanapitia changamoto kubwa sana.
Yeah.
Kuna msanii yote ambaye kwenye Flavour Music ni wa jinsia ya kike ambao unasimamia kazi zake pia?
Hapana, hatuna msanii wa kike, lakini wapo wasanii wa kike ambao wanatucheki.
Kwa nini?
Bado hatujabahatika kumpata mwenye talent kubwa. Lakini nimesema kuna project tunaifanya kuchukua wasanii wengine, lakini hao wasanii nitaenda kuchukua Kilombero ambako mimi nimezaliwa. Morogoro Kilombero tutaenda kuchukua, lazima tusaidiane kwanza nyumbani alafu tutaenda sehemu nyingine. Kuna siku tulienda Kilombero kule Ifakara kufanya show, nilikutana na kipaji kimoja cha kike. Kina uwezo mkubwa sana. Na juzi tu ametoka kunicheki ananiambia yuko Dar es Salaam hapo. Kwa hiyo huyo nafikiria kuonana naye tukamsikiliza pia, kwa sababu mimi naimba lakini mimi ndo CEO wa Flavour Music, lakini niko na watu, niko na manager ambaye anasimamia vitu baadhi baadhi, niko na maproducer wangu, wakina Masile, wakina A+, niko na watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo tutamsikiliza, wakilizika na kipaji chake kama mimi nilivyolizika, tunaweza naye tukampa nafasi akawa na rekodi pale, magoma yake naye tutapanga ratiba yatoke wamsikilize watu. Lakini sijakutana bado na vipaji vingine vingi, lakini tunahitaji hivyo vipaji. Watoto wa kike kokote walipo, kwa wanasikiza Planet Bongo, wana talent na wamehangaika kwenye marecord label mengi hawajapata nafasi, watufuate Flavour Music, tutawasikiliza na watafanya kazi.
Hiyo safi sana. Nimependa the way ambavyo unafanya kama give back to community au sehemu ambako umetoka.
Yeah.
Morogoro hiyo.
Kuna vingi ambavyo tunajifunza pia, na wewe ulipata niseme kama bahati au nafasi ya kuwa sehemu wakati uzinduzi wa SGR, treni ya umeme mpaka Morogoro kwa chini ya hayati Magufuli.
Yeah. John Pombe Magufuli, yeah.
Yeah, kuna namna fulani ambayo nafasi yako ulikuwa unaiona vipi, kwa sababu wasanii wachache sana walipata ile nafasi, na ilikuwa inazungumza kitu gani kwenye muziki wako hususan pia?
Mimi ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya mziki mzuri, mziki ambao unasikilizwa na mtu yoyote, yani mkubwa, mtoto, wazazi wakikaa ndani sebuleni na familia wanasikiza mziki wangu, kwa sababu huna chembe chembe za matusi, za lugha chafu hauna. Kwa hiyo naamini mziki wangu unasikilizwa pia na viongozi wakubwa wa serikali, sio hivi sasa, toka zamani kule nyuma. Na ndio maana nilipobahatika kufanya ile project ya kipindi kile na nikapata mwaliko wa kwenda kuperform ile sehemu. Na hata nilipoperform pia nilionekana nimefanya kitu kikubwa sana. Kikubwa sana. Kwa hiyo naaminigi kwamba hizi inakuwaga ni baraka, sio kila mtu anapewa. Mpaka saizi nashukuru uongozi wa saizi ambao uko madarakani saizi wa mama, ni uongozi mzuri, ulipoachiwa na umefanya vizuri zaidi na unaendelea kufanya vizuri zaidi, lakini pia bado unatuamini, sio mimi tu, unawaamini wasanii wengi ambao wanafanya mziki na unawashirikisha kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi naamini nitaendelea kuitumikia serikali kwenye yale mazuri ambayo yanafanywa chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, lakini nitaendelea kujitumikisha mimi kuisaidia serikali kwa vile ambavyo naweza. Yeah.
Yeah, ulikuwa Dodoma juzi pia eh?
No, Dodoma sikwenda, nilikuwa na ruti kidogo, kuna mambo yangu naweka sawa kwa na maana nimeenda hapa kwenyewe, nimetoka Zanzibar.
Oh, yeah. Uzanzibar mwingi sana eh.
Mwingi sana, yani ukizimkazi kama wote.
Na hapa ipo au sio? Bara fresh, niligusia masuala ya namna ya sanaa ya muziki na changamoto nyingi sana kwa upande wa watoto wa kike pia.
Yeah.
Umekuwa na baby mama ambaye of course ubavu wako wa kushoto namzungumzia hapi sio?
Yeah. Yeah.
Amekuwa pia anahusika kwenye sanaa hii kwa namna ambavyo ilishia kuleta pia changamoto kipindi cha nyuma. Sitaki kugusia sana ilikuwaje. By the way, kuna namna ya kupishana pia though kila kitu nahisi kiko sawa, sio?
Tuko poa kabisa, tuko poa.
Mko poa.
Yeah.
Kuna chochote ambacho unahisi mtoto wa kike akiwa kwenye sanaa ina sound tofauti na ambavyo wengi wanafikiria, kwa maana ya kwamba wewe una experience, wanadai kuna uhuni mwingi sana unafanyika, kuna namna ambavyo rushwa nyingi zinatembea ikiwemo rushwa ya ngono. Master J mkongwe kabisa ametuthibitishia hiyo kitu. Umesha ku experience hiyo, na huenda ikawa ndo sababu mojawapo ambayo ilikufanya kama baby mama ukaamua kumtuliza asiingie sana huko typical.
No. Rushwa ngono kwa watoto wa kike kwenye hii tasnia yetu ipo 100%. Sio zamani ilikuwaga sana kubwa. Tuseme zamani ilikuwa 100%, sasa hivi kidogo imepungua, kuna asilimia kama 90 hivi, lakini bado ipo rushwa ngono kwa watoto wa kike. Mtoto wa kike akiwa na kipaji kikubwa sana na akahitaji kusaidiwa, aidha na producer au na wasanii kama hivi mimi akanifuata. Wachache tuna tamaa za kimwili sana.
Yeah.
Yaani ukimwona mtoto wa kike kaja mzuri, unasahau tena kusaidia talent yake, unataka sasa akusaidie wewe, yani msaidiane, umeona?
Kwamba unanipa nini nikupe nini?
Kitu unanipa nini nikupe nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo rushwa ngono ipo, lakini uzuri hawa wasanii wenyewe siku hizi wanajielewa kidogo, wameelimika.
Yeah.
Wakikutana na changamoto kama hizo ni bora wafanye kazi nyingine, wachane na muziki. Mimi nafurahi kwenye hilo, lakini mimi ni mmoja kati ya wasanii ambayo sipo huko, yani sipo na sipendi kabisa kufanya hivyo vitu kwa sababu huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Yani mtu ana talent yake, unaacha kumsupport talent yake, unataka tena muingilie, mkutane kimwili, mfanye vitu vingine, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mimi naendelea kuwashauri watoto wa kike wenye talent, wanapokutana na changamoto kama hizo kwa mtu yote, haijalishi kwa producer, kwa msanii, waachane na hivyo vitu. Kama msaada ni mpaka mtu washirikiane, wakutane kimwili, acha aende sehemu nyingine akatafute, nafikiri atafanikiwa tu. Talent hazifagi, zinaishi tu, lakini ukifanya ngono na mtu kwa sababu kusaidia, kesho hata kusaidia tena, leo atakuwa ashakuchezea alafu akusaidie tena. Kwa hiyo wajitambue, lakini pia hata hao wasanii au hao maproducer ambao wanafanya hiyo michezo sio kitu kizuri. Yaani sio kitu kizuri.
Yeah. Bana, safi sana. Kuna chochote ambacho haukifurahii kwenye game ya muziki ya Bongo Flava?
Vipo. Nafikiri game ya Bongo Flava sasa imebadilika kwa sababu ya biashara ya muziki imebadilika. Kwa hiyo unakuta kuna watu wana talent kubwa sana, wanapambana, wanatoa project lakini hazisapotiwi. Kwa hiyo wapo watu kabisa wanazikandamiza kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi sikipendi,
Kwa maana ya hapo unazungumza na wadau au ni watu gani?
wadau tofauti tofauti wote ambao wapo kwenye muziki, kwenye engo tofauti tofauti, ambao wana uwezo wa kusupport vipaji.
Yeah.
Ikitokea kuna mtu umekutana na goma la mtu kali, yani ile goma linahitaji push kidogo, na wewe una uwezo wa kupush kwa namna moja au nyingine, tupush, tusilikandamize kwa kuamini kwamba huyu ataokota hela baadaye afu atanisahau. Push, alafu baadaye ataona tu nafasi yako, akianza kuokota utapata, itakufikia tu. Kwa hiyo tusupport, yani tusupport watu ambao wanaona wana talent kubwa sana. Kama mimi si unaona support watu, sipati mia, lakini nawachukua wasanii wanarekodi kwangu bure, wafanya kila kitu.
Yeah.
Baadaye wakifanikiwa nategemea kuokota, ujue. Sio sifanyi tu, nategemea kuokota. Kwa hiyo baadaye wakizingua baadaye, hapo sasa ndo unajifunza sasa, unajirudisha nyuma, unamwacha.
Return baadaye, sio?
Tuone ataenda wapi. Vitu kama hivyo.
Bana, nimekuelewa sana. Tulikuwa tunapiga story za Mkubwa na Wanawe, the way ambavyo project ilienda mpaka ikafa, kila mtu akaendelea kuwa na mishe zake kwa maana ya bendi. Pia kuna taarifa ambazo nimezipata of course kumhusu Mkubwa Fella kwamba kama afya yake haiko sawa hivi.
Yeah.
Kuna taarifa zote ambazo uko nazo na pengine kama mwasiliana naye anaendelea vipi Mkubwa?
No. Kiukweli kwenye hilo nisiwe mnafiki. Mimi sina taarifa yote ya kuugua kwa Mkubwa Fella. Lakini nakumbuka mara ya mwisho nimeongea na mke wake. Kwa sababu nilimpigia yeye sikumpata, nikaongea na mke wake akaniambia yupo katoka, lakini hakuniambia taarifa kwamba Mkubwa anaumwa. Na nafikiri kama angekuwa anaumwa, sisi ni vijana wake, tulitoka kwake tukiwa safi kabisa, hatujatoka kwa vita sisi.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana, tukiongea, tukishauriana vitu vingi. Kama kulikuwa na tatizo hilo la kuugua kwake, tatizo la kiafya, tungeambiwa nafikiri, au mimi ningeambiwa bwana Mkubwa ana hiki na hiki na hiki, ili niweze hata kwenda kumtembelea kumuona vitu vingi. Lakini swala la kukwamba Mkubwa anaumwa afya yake haiko sawa, mimi hiyo kiukweli sina taarifa hiyo, na siwezi kuwa mnafiki nikalithibitisha hapa na kati sijui chochote. Yeah.
Yeah. Lakini kila kitu kiko sawa, wewe na Mkubwa mawasiliano nini fresh?
Kila kitu kiko sawa kabisa.
Oh yeah.
Yeye na familia yake yote, eti Mkubwa na familia yake yote, mawasiliano yako mazuri kabisa.
Bana sawa.
Yeah.
Turudi kwenye project yetu pia kwa sababu ya season ambayo tuko nayo. Tumeisikiliza Salamu Alaikum wakati sisi tunaicheza pale Planet Bongo kwa mara ya kwanza kupitia off air. Tukazungumza the way ambavyo mashabiki wanamjua Beka kwenye ile flavor yake sasa, ku flavor music ule ni Bongo Flava typical.
Yeah.
This time around imekuwa mapiano. Msukumo umetoka wapi?
Mimi niko na mapiano nyingi yani ndani. Niko na mapiano yani zisizopungua 9.
9.
Bado moja nikifanya na kuwa na mapiano 10 zimekaa ndani.
Yes, album kabisa.
Album kabisa, yani mapiano tupo imekaa.
Yeah.
Lakini mimi binafsi napenda sana Bongo Flava. Ni kitambo mimi napenda Bongo Flava, ndio maana nafanya muziki wa Bongo Flava. Sasa kama na mapiano 9, jiulize na Bongo Flava ngapi ambazo zimeshazirekodi ziko ndani. Na zaidi ya ngoma kama sio 47 basi inaenda kufika 50, hazijatoka zipo tu.
Yeah.
Kwa hiyo napenda Bongo Flava, napenda kuifanya, napenda kuisikiliza na enjoy nayo. Lakini huku kwenye mapiano sasa, mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikikaa nikifanya research tofauti tofauti. Ukienda club saizi, hao ma DJ wa Bongo ambao muziki wetu si ni Bongo Flava, wanatakiwa support sana hiyo Bongo Flava.
Okay, na Dea sio?
Wakina Dea hao. Kwenye playlist zao yani 90% kama sio 100 mapiano.
Ya kweli ya professional. Professional mic hii hapa bana. Hali ya kweli anazungumza Beka Flavour.
Umeona? Wanachapa mapiano kweli kweli yani.
Ndio kuna ukweli hapo?
Umeona?
Asilimia ngapi umesema?
Wanasema asilimia ngapi?
90% wanachapa mapiano sana.
90%.
Unaona kwenye playlist zao.
Kuna hii piano lakini sio asilimia kubwa sana. Unajua mwaka uliopita kulikuwa kuna ngoma za Bongo Flava zilikuwa zinafanya vizuri za kina Nandy, DJ Melody. Upepo umekuja kuchange mwisho mwisho tu kwa vibana, lakini ni za Bongo asilimia kubwa ndo zinaplayiwa huko club.
Kwamba sio zile za panda juu ya meza nini?
No.
Ni bongo piano.
Yani ni za Bongo. Yes, umeona yani kwamba
Ni bongo piano. Unaweza kuanzia tempo ya chini mpaka juu, umeelewa vizuri. Kwa hiyo muziki umechange, watu wanafuata upepo.
umeona
Asante professional.